Sidhani kama kuna ajabu sana mwalimu kuondoka kwenye muda huo. Sidhani kama kuna ajabu sana.
Mm.
Duniani haya mambo yote yanatokea.
Mm.
Mwalimu anatolewa, anasema kabisa huu muda ni mgumu, ni mzito. Nadhani unakumbuka aliwahi kutolewa mwalimu, sijui alikuwa nani kabla akaingia Ndayiragije. Na akatuvusha nadhani nakumbuka eh?
Yeah.
Tukacheza mechi za Kenya tukafuzu, nadhani tukacheza na Sudan.
Ndayiragije silikuwa nyuma ilikuwa Munike.
Nyuma yake alikuwa Munike. Munike aliondoshwa ghafla kama hivi na baadaye akaingia Ndayiragije.
Mm.
Lakini duniani haya ni mambo ya kawaida kwa walimu kutoka na kuingia. So to me sioni kwanza ajabu kwenye hili, kuona kwamba kuna ajabu kwamba muda mfupi na nini, hapana. Haya yanaweza kutokea. Maamuzi yanaweza kufanyika wakati wowote. Ndio shida ya hizi kazi za ualimu. Toka katika mazingira,
Wewe ukimtazama Kimu unamwona ni mtu wa aina gani?
ni mwalimu wa mpira ambaye ni yuko qualified. Ni mwalimu wa mpira ambaye yuko qualified.
Mm.
Kushindwa, look, yes, kushindwa katika mfumo wa maisha ya mpira, kushindwa kuna factors nyingi sana.
Kwa kaanguka tu katika mfumo wa maisha. Mm. Mm.
Kushindwa kuna factors nyingi sana.
Mm.
Ndio maana unaweza kuona leo ni miezi miwili toka Pitso aondoke National Ahli.
Mm.
Sio kama unapata picha ni miezi miwili.
Mm. Mm.
Kocha alioingia miezi miwili hajamaliza na ikafanyaje? Is out.
Mm.
Kwa sababu gani? Tayari unajua kuna baadhi ya mazingira mengine tofauti. Ahli hapo kuna kila kitu unapewa. Kila aina ya mchezaji yupo, production iko kutosha, kila kitu kipo.
Mm. Mm.
Na mwalimu kafeli. Sio kama unaelewa vizuri yani.
Napata.
So unawezekana ukaja katika misingi hii ambayo unaisema, unaiona kama huyu anakuja hapa. Kuna fakta gani ambazo pia sisi tunazo ambazo ziko correct na ngapi ambazo haziko correct.
Mm. Mm.
Tukubaliane.
Na sometimes kufeli ni interpretation.
Mm.
Sio umeelewa? Umeona? That's it.
Sio?
Yani hii nadhani ni lugha, ndio lugha ambayo kwangu nadhani
Mm.
Hapo kwa Kiswahili unakuwa na maana gani, Wilson?
Ni namna ambavyo unaweza ukatafsiri. Ni tafsiri kwa sababu
ni namna ambavyo wewe unaweza ukatafsiri. Sijui kama umeelewa. Of course inawezekana lugha
Yani mfano Stars inashindwa pale, unasema tunatafsiri nini sasa? Na wakati tumeona matokeo mabovu.
ndio maana nikasema
na hivi umeelewa maana neno ni moja amesema ameuliza swali kutoka kushindwa ni nini, sio?
Eh. Eh.
Ni the way unavyotafsiri. The way unavyotafsiri.
Mm.
Bwana huyu kashindwa, kuna moja mbili tatu nne tano.
Mm.
kwa sababu kuna timu ziko kocha akachukua kombe na kafukuzwa.
Sielewa.
Huyo utasema kafeli.
Zipo.
Kachukua trophies.
Sasa
Anachukua trophies alafu watu wanamfukuza.
aliwahi kufukuzwa Hansi hapa, Hans van der Pluijm, wakati yuko Yanga. Aliondoka akapishana na GL. Kila mtu alihoji kwamba kwa nini Hansi anaondoka. Kama unakumbuka vizuri Majid.
Nakumbuka.
Kila mtu alihoji.
Nadhani unarudi kule kule au
Lakini ukifungwa hatuwezi kusema neno kwamba tunavyotafsiri. Ukishindwa tunasema kwamba wewe umeshindwa ndio maana umeondoka.
Twalibu, ngoja nikupe mfano.
huo ni hiyo ni si
Kwa mfano ligi ya NBC kuna timu 16, sio?
Mm.
Lakini eventually bingwa atakuwa mmoja.
Mm.
Kwa hiyo timu 15 mfukuze wote makocha, si ndio?
Mm.
Si mmeshindwa?
Mm.
Ina maana timu 15 zote ambazo zinabakia wote mnatoka kufukuza makocha kwa sababu mmeshindwa.
Mm.
umeona nani tafsiri hiyo translation ya hiyo, sio kwamba kushindwa ni nini? Si bingwa ni mmoja, hawa ambao sio mabingwa wamefeli.
Ngoja nikwambie kitu maestro.
Hujajibu swali.
Maestro. Maestro.
Subiri, au
Yupo ambaye atakuwa amefeli.
haujajibu swali.
Yupo ambaye atakuwa amefeli.
Haya basi, haya. Bingwa timu na timu 16, bingwa ni mmoja.
Ndio. Yaani wewe ushike mkia huku ndio.
Subiri basi. Wa timu wa pili, ya tatu, ya nne na tano wamefukuza makocha.
Ehe. Ehe.
Vipi? Wale wamefeli ama?
Sasa hao ndio wametafsiri. Lakini aliyeshindwa kabisa maestro, shindwa.
Let's go,
Yaani maestro ngoja mtu wa 16 ngoja.
sasa rudi kwenye drawing board.
Sawa.
Achana na huku.
Tuna
Rudi.